Mwanamke aliibiwa mkoba wake pamoja na laptop. Kibaka aliyemuibia baada ya muda kupita akaja kujihusisha naye kimapenzi. Makala hii na imani itakupa funzo kubwa sana katika maisha yako. Karibu sana, mimi naitwa jimmygodfrey, hii inaitwa BONGOSTAR MEDIA. Siku moja bana, ilikuwa ni asubuhi na mapema sana. Mwanamke mmoja aliyekuwa anafahamika kama Julian alikuwa amekaa katika sehemu ya kupumzika akiwa na laptop yake na mkononi akiwa ameshikilia pochi. Ndani ya sekunde chache tu akatokea jamaa mmoja ambaye huyo ni kibaka, akamwibia laptop yake, akamwibia na pochi yake. Jamaa huyo akakimbia. Yule mwanamke anayefahamika kama Julian akamwambia jamaa kwamba we kijana, unacheza na mimi hauniwezi. Jamaa huyo akakimbia na laptop pamoja na mkoba wa huyu Julian. Julian alijiamini kwa sababu katika laptop yake kulikuwa kuna GPS. Aliamini ataitrack na ataipata laptop yake na huyu mwizi atamkamata mara moja. Basi Julian ikambidi aripoti polisi, amripoti huyu jamaa aliyemwibia vitu vyake na waambie polisi huyu jamaa anaonekanaje na location ya laptop yake iko sehemu gani. Basi ikambidi Julian afunge safari kuanza kuitafuta laptop yake kupitia ile GPS. Ikambidi afunge safari hadi katika nyumba ambayo GPS inamwelekeza aende. Julian akafika hadi katika hiyo nyumba, akaingia, akagonga mlango. Bahati nzuri mlango ukafunguliwa na yule mwizi aliyemwibia laptop pamoja na begi yake. Julian akamwambia jamaa kwamba wewe ni mhalifu, mimi nitakutia jela. Yule jamaa akasema, kwani wewe ni askari? Julian akamwambia hapana, mimi ni mshtaki tu, wewe nitakutia jela. Nimefuata laptop yangu na mkoba wangu na polisi wapo njiani wanakuja kukushika uende jela, mshenzi wewe. Basi Julian baada ya kuingia ndani akaikuta laptop yake, lakini akakuta na pochi. Jamaa akamwambia Julian kwamba umeingia humu ndani, hauwezi ukatoka hivi hivi. Ikabidi achukue pisto amuoneshe Julian, amwambie wewe ni mateka wangu, upo chini ya ulinzi. Jamaa pisto aliyokuwa ameishika haikuwa pisto, ilikuwa ni toi. Julian akasema kama kweli umeshika pisto basi ikoki ili niamini. Jamaa akawa kama amekoki. Julian akashtuka, kugeuka nyuma akashangaa sana, kumbe jamaa alikuwa ameshika kiberiti ambacho kina mfanano na bastola. Julian akawa anajiuliza sana kwamba huu jamaa ni aje, mbona kama ni chizi hivi? Ni mwizi ambaye anafurahisha sana. Punde ndani ya sekunde chache tu akawa ametokea binti, akamwambia kaa mbali kwa babangu wewe, nitakupiga na ili rungu. Jamaa akamwambia we, unatoa kauli gani hizo kwa mgeni? Emu hilo rungu liweke chini. Yule binti ikabidi amuulize jamaa kwamba unawezaje kuwa mwizi, unawezaje kuiba ili hali una huyo binti? Jamaa akamwambia ninafanya kila kitu ili mradi huyu binti awe na furaha, ninafanya kila kitu ili mradi huyu binti ale vizuri. Kila ambacho unakiona na kukitafsiri basi usijipe majibu moja kwa moja. Katika hii dunia kuna watu wanaishi katika anga lenye weusi na weupe, yani black and white. Yule mwanamke akaingiwa na huruma sana juu ya yule binti, ikambidi awe na maswali mengi sana kumhusu yule binti kwamba mama yake yuko wapi huyu binti. Na jamaa akajibu kwamba mama yake na huyu mtoto yupo huko katika ardhi ya wanawake waliokimbia watoto wao. Huyu mtoto naishi naye peke yangu na maisha yanasonga. So Lilian mpaka hapo akawa ameingiwa na woga sana. Kumbuka wakati huo tayari amewashtua polisi kwamba waje muhalifu wake amemkamata. Punde tu ving'ora vikaanza kusikika, tayari polisi walikuwa wamewasili kwa ajili ya kumkamata mwamba ambaye alimuibia laptop pamoja na pochi yake. Julian akaingiwa na huruma sana, ikambidi amwambie jamaa aende chooni akajifiche na Lil kwamba nendeni mkajifiche, nitajua jinsi gani ya kuwasaidia, lakini we mpuzi kajifiche, utalipia baadaye. Basi jamaa kweli wakaingia chooni na punde tu makop ama maaskari wakawa wanaingia. Julian ikabidi awatetee jamaa kwamba nimewaita muda mrefu sana na jamaa washaondoka, tumewakosa. Basi nendeni mkawatafute katika mji mzima, nje na ndani ya mji, hakikisheni mnawapata. Basi maaskari wakaondoka kwa ajili ya kwenda kuwatafuta jamaa wakiamini kwamba walikuwepo, lakini wamemkimbia Julian. Ikabidi jamaa arudi amuulize Julian kwamba kwa nini umeniokoa? Kwa nini usingenifungilia mbali? Julian akasema nimeingiwa huruma tu kwa sababu ya huyu mtoto, na ninaamini kuna muda mwingine kuna watu wanaingiwa na tamaa na kufanya vitu vya kihalifu kwa sababu ya kuwasaidia ndugu jamaa na marafiki. Kuna wakati mwingine watu wanakosa kabisa hata chakula, Wanalazimika kwenda kuiba. Basi Julian akaingiwa na huruma sana, na wakati huo jamaa alikuwa anaandaa mkate kwa ajili ya mtoto wake. Ikabidi jamaa amwambie mtoto wake kwamba nenda kanawe mikono, alafu chukua chainizi katika friji ili tupike. Basi Julian mpaka hapo akawa ameingiwa na huruma sana, ikabidi aende kufungua katika friji ili achukue hiyo chainizi aipike. Cha ajabu, alipofungua katika friji akakuta hamna kitu zaidi ya chainizi. Akasema, mbona friji halina kitu? Jamaa akasema, mwanamke mrembo, mwanamke mzuri kama wewe, mwanamke ambaye uko polite, hautakiwi kufungua mafriji ya watu, subiri wafungue wenyewe. Mpaka hapo Julian akashtuka sana, akasema, umesema mimi ni mrembo? Akawa anajiuliza kimoyomoyo kwamba takriban miaka 100 imepita sijaambiwaga kama mimi ni mrembo, lakini leo nimeambiwa kama mimi ni mrembo. Basi huyu jamaa mwizi ni shenzi kweli na anajua kujari. Basi Julian kwa upendo aliopewa na huyu mwizi akamwambia, usijari, nitaenda kufix, nitawaletea chakula baadaye. Mtu ambaye aliibiwa akajikuta ameingiwa na huruma na baadaye anataka kuwasaidia hawa waliomuibia. Na yule mtoto akamwambia Julian kwamba mrembo, basi usisahau kuniletea na chocolate. Julian akamwambia usijari, nitalikumbuka hilo na kupromise baadaye nikirudi nitakuletea chocolate. Basi maisha yakawa ni kama fumbo na tafsiri ambayo kila mtu akiambiwa hawezi akadhani kwamba ni sahihi kile ambacho kimetokea. Julian akaondoka na baadaye alivyorudi akarudi na vitu vingi sana ambavyo aliwaahidi kwamba atawaletea. Moja kati ya vitu ambavyo alivileta ni chocolate, lakini pia alileta chakula ambacho kitawasaidia katika maisha yao. Wakati huo wakajikuta ni watu ambao wameingia katika mahusiano ya ukaribu sana, kitu ambacho kilitokea mwanzo wakakisahau, wakajikuta ni watu ambao wameingia katika new chapter, katika ukurasa mpya na ukurasa wa kuamini kwamba utu ni bora kuliko utengano. Basi usiku huo wakawa wanakunywa wine, walikunywa sana wine mpaka karibia kuna kucha, wakiwa wanapiga story. Baadaye wine ikawazidia, wakajikuta wamekiss na huo ukawa ndio mwanzo wa mahusiano yao. Basi Julian akawa ni rafiki sana na hawa jamaa, na ikambidi hata awasitishe polisi kwamba ile issue nimeicancel, yule mhalifu msimtafute tena. Kesi ikawa closed. Mtu aliyeibiwa akajikuta ameingia katika upendo wa kipekee sana, upendo ambao hata wewe inawezekana ilikuwa ni ngumu sana kufikiria kama angeweza kufikia huko. Sasa upendo ukazidi kuenda na Julian akawa amevutiwa sana na maisha ya ujamaa, na kila siku akawa ni mtu ambaye anaenda mara kwa mara nyumbani kwao, wanaenjoy, familia ikawa ni bora. Julian anampenda sana Lilian, lakini pia jamaa yule ambaye ni mwizi, wakamechi sana, familia ikawa iko very dope. Lakini siku moja kitu cha ajabu ambacho Julian alishtuka sana, siku ambayo alifika nyumbani akawa amerudi, akakuta vitu vimefungashwa na yule mtoto Lilian analia, kitu ambacho hakuamini. Akamfuata yule mtoto akamuuliza, unalia nini? Lilian akamwambia, baba yangu na mamangu wamenikimbia, baba yangu na mamangu wamenitupa, sina msaada wowote ule. Mpaka hapo Julian akashtuka sana, akaamini kwamba yule jamaa ni mpuzi sana, ina maana muda wote walikuwa wananivutia kasi ili aniibie na baadaye atokomee mbali. Punde si punde yule jamaa mwizi akawa na wasiri, akawa anaingia ndani. Julian akamfuata akampushi, akasema, wewe ni mshenzi eh? Kumbe wewe ni mwizi. Umemkimbia mtoto wako na mke wako, unategemea nini? Inabidi nikupeleke polisi na ninakushitaki. Basi yule jamaa mwizi akamwambia, huyo mtoto sio mtoto wangu. Julian akashtuka sana akasema, what? Unasema nini? Huyu mtoto sio mtoto wako kivipi? Jamaa akasema, huyu mtoto alitupwa na wazazi wake takriban miaka 3 imepita, na mimi nilichukua jukumu la kumlea. Sasa leo tunahama, ndio maana huyu mtoto analia. Julian akamuuliza kwamba kuhama tu ndio imesababisha huyu mtoto alie? Jamaa akamwambia, mimi visa yangu imeisha muda na hapa ninaishi kiuharamu. Kwa hiyo nimeamua tu niondoke, na kila wakati ambao ninakuwa na hama siwezi nikamwacha peke yake huyu binti, ninakuwa na hama naye. Ndio sababu kubwa mimi nikiwa na hama Lilian huwa analia sana. Du, Julian akashtuka sana akasema, very sorry, nimeumia sana kwa hichi ambacho kimetokea. Basi usijari, ungeniambia mapema, mbona tunge fix. Okay, usiondoke, mimi nda fix, nitalipia visa, utaendelea kuishi hapa. Akamuuliza kwamba kwa hiyo visa ndio sababu ya wewe kutopata kazi nzuri, ndio sababu ya wewe kuishi maisha ya ukabaji? Jamaa akamwambia ndio. Akamwambia ungesema mapema ningekusaidia. Yule mtoto akadakia akasema, wow, you're so beautiful madam, mkisi basi.
Kweli jamaa akafurahi sana na yule binti wakakisi, na maisha yakawa ni maisha yaliyoanza katika ukurasa mpya. Wote wakapendana sana, wakaishi pamoja na kuhamahama tena hakukuwepo. Maisha yakawa kama hivyo. Kuna funzo kubwa sana ambalo umejifunza leo kwamba upendo una nguvu kubwa kuzidi hata sheria. Na imani leo kuna kitu umekipata kupitia makala hii ya kipekee kumhusu mwanamke aliyeibiwa na baadaye akajikuta ameingia katika penzi zito na yule aliyemuibia. Mimi naitwa Jimmygodfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Niachie maoni yako hapo chini katika comment, niambie makala hii imekupa kitu gani cha kipekee ambacho kamwe kitabaki kuwa ni funzo katika maisha yako.